Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mwisho wa round ya kwanza.
Round ya pili. Out of the ring. Round ya tatu.
Wa round ya nne. Round ya tano.
Kidogo hivi wewe unasogea.
Hapa vipi hapo? Hapo fresh.
Wewe unasogea hivi.
Hapo kidogo. Hapo.
Mwisho wa round.
Round ya sita. Mwisho wa round ya saba.
Show.
Oa Suma. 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 Oa. Oa. Baina. Tulia nipige picha nzuri. Baina, tulia. Tulia.
Umemalizika, majaji wamefanya maamuzi. Burudani tuliyoiona hapa ni aina yake. Red corner akiwa ni Baina Mazola, huku blue corner Discipline Master Ismail Galiatano. Judge namba 1 Ramadhan Jafasto 75 kwa 77. Judge namba 2 George Sabuni ametoa point 76 kwa 76. Judge namba 3 Pendo Njau ametoa point 77 kwa 75. Hivyo basi maamuzi ya majaji wote watatu, mpambano huu umetoka kwa split draw.
Galiatano.
Poa poa Damti.
Pambano limeisha kwa sare. Labda unalizungumziaje pambano lako dhidi ya mpinzani wako?
Pambano kwa ufupi, pambano zuri. Ya mechi mzuri kwa sababu ni mechi ya ushindani.
Mechi ya ushindani, au sio bwana? Hatuna ugomvi. Mimi na Mazola hatuna ugomvi, ila katika michezo ndio hivyo. Tutacheza, hawa watakuwa upande wa Mazola, hawa watakuwa upande wangu mimi. Kwa hiyo pamoja nimetoka draw, mimi naona fresh, ila mimi na Mazola hatuna ugomvi, au sio bwana? Kama anaona la bwana namna gani? Yes, ana train na train, hii michezo tunakutana tena. Michezo sio ugomvi, michezo furaha. Michezo ni furaha siku zote. Mnacheza au sio bwana? Mnapigana sawa, lakini mkishuka haina haja ya kusema machukiana. Ya, hii ni friendship, friendship together, peace forever. Kwa hiyo tunacheza kama naona bwana matokeo haya namna gani? Yeye ana train, mimi na train, tunakutana tena. Ya, hizi ndio michezo ilivyo yani.
Labda maandalizi yako ya pambano hili ilikuwaje? Tumezoea mara nyingi ukipiga KO na ushindi mwingi, labda maandalizi yako ya safari hii yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa kama kawaida, as usual. Sema tu mechi hii nimekutana na changamoto na injury mikono. Yani mikono ina injury.
Unaumwa?
Yeah, kwa first round ya kwanza, yani kama angekuwa ni mchezaji mwingine hata round ya 4 ya 5 asingefika, au huenda angeshindwa kutoka kabisa mikono, kwa sababu mikono inauma, mikono yote inauma. Sema anacheza kutokana na kazi ya kikamanda ni. Yani nimecheza ndio maana nimefika mpaka round ya 8 nimemaliza.
Mikono iliuma kabla au baada ya kucheza mechi ndo ikaanza kuuma?
Hai injury toka mazoezini.
Ulikuwa na injury toka mazoezi?
Toka mazoezini. Ila siwezi nikasema nakataa mechi kwa sababu na injury, uongo. Nitacheza, nilikuwa na imani kabisa kama nitacheza itonisumbua, ila nimeanza tu round ya kwanza imenisumbua, narudi kwenye kona yangu naambia kocha problem tayari tatizo.
Mikono yote miwili?
Yote miwili.
Pole sana. Labda mpinzani wako pia ambaye umecheza naye hii, unamuonaje ushindani wake?
Mazola ni mchezaji ndio mkongwe, ya mkongwe. Kwa mchezo wake sio kama na mchezo wa ajabu sana, hamna, kawaida. Ni mchezo wa kawaida, au sio bwana? Sema ndio hivyo michezo. Unajua? Ya michezo, ila mchezo wake ni wa kawaida, na kwa kweli kwa haraka kwamba ningekuwa sina problem anyways.
Kuna muda pale kama ulidondoka, ilikuwaje?
Pain ijikwaa miguu. Miguu ni jikwaa, nilikuwa nataka nimzunguke, nikanasa katika mguu wake, basi nikaa nimeenda chini, nikaanguka. Cheza.
Labda baada ya kumaliza pambano hili, next unajiandaaje kwa ajili ya hapo baadaye?
Mimi kila siku nipo mazoezini. Kila siku nipo mazoezini, ndo kazi yangu niloajiriwa. Kwa kila siku nipo mazoezini. Kwa hiyo ikija kazi nyingine, mechi nyingine mimi nacheza, nipo fiti muda wote.
Tumeona mapacha wale ni watoto wako.
Wanangu wale.
Hongera sana.
Shukrani.
Asante.
Noma noma. Pamoja.
Poa poa dada, shwari.
Safi. Labda pambano limeisha kwa sare, labda wewe unalizungumziaje?
E bwana, kwa sababu ya nini ujue nilocheza naye mwanajeshi, au sio? Na ndio maana mwanajeshi apigwe, mwanajeshi wenyewe wanavyochukulia mwanajeshi apigwe na raia. Lakini leo watu wote wameona kwa macho yao, au sio? Sema mimi ninachoongea au ninachoomba au mlichoona Watanzania wenzangu, mmeona kwamba kazi imefanyika, au sio? Kwa hiyo kwamba mimi mwenyewe namsifia sana kocha wangu mzazi respect. Lakini kwamba kazi kazi mwanzo mwisho kila mtu kaona.
Unamaanisha nini? Ina maana hujalizika na matokeo?
Kila mtu kaona. Hii simuona kazi jamani imefanyika pale. Ni kwa sababu yeye mwanajeshi ndio maana hawezi kupigwa na raia, ndio maana ametoa sare. Lakini angekuwa raia kama mimi ningeinuliwa mkono, ningepewa ushindi kwa sababu yule mwanajeshi, mimi raia. Lakini mimi jeshi la uraiani.
Labda baada ya pambano hili unasemaje? Next unataka bondia gani au unafikiri unataka kurudiana tena na Galiatano?
Bwana, mimi waga nasonga mbele tu. Mimi yoyote hataki tokea Manny Pacquiao kesho anacheza naye. Huyo Galiatano hataki ya tena kesho anacheza naye. Mimi naangalia mbele tu. Mimi kesho nataka niletea Mayweather anacheza naye. Ndio zetu, asimu hatuogopi sheria. Hatuogopi hapa.
Mbona unakuwa unajiamini sana? Labda aina ya mazoezi yako ni mazoezi aina gani?
Bwana, huyo kocha mzazi respect sio poa. Mpaka poa tunzo, ina maana hakuna kocha yoyote aliyepewa tunzo hapa Dar es Salaam au Tawala au huku tuseme. Huyu ndo kocha pekee aliyepewa tunzo mzazi respect. Kwa hiyo inabidi muheshimu tunzo yake na muheshimu jina lake na muheshimu mzazi kama mzazi.
Namuomba mwalimu mzazi.
Kocha mzazi.
Labda kocha bondia wako anakusifia sana, labda ni aina gani ya mazoezi ambayo umekuwa ukimpa bondia wako?
Mimi Baina Mazola huyu ni simba mwenye njaa. Najua simba akishakuwa mwenye njaa akiingia sehemu hata uraiani analeta madhara. Nimemwandaa vizuri, nimemwandaa vya kutosha, nimemtengeneza nguvu, pumzi, akili na nimemtengeneza idara zote mpaka miguu yake iko sawa.
Amefanya vizuri, amempiga Ismail Galiatano kama alivyosema mwenyewe. Anaonekana kabisa raia hawezi kuipiga serikali, na maana wametoa draw kwa kufuta dhambi hizo. Mimi na kama atavuka raundi kama leo,
Kwa hiyo mnamtaka tena Galiatano
wakati wowote, muda wowote, hata kama sasa hivi wakiwasha taa tuanze moja, haina shida.
kabisa. Mazoezi gani hayo ambayo umekuwa ukimpa Jose?
Sisi ujue tunafanyaga mazoezi katikati ya bahari, na ndio maana mikono yetu inakaa iko juu muda wote na inaruka ngumi muda wote. Ukishusha chini mikono inaloa. Hilo zoezi la kwanza la alfajiri. La pili tunakimbia kutoka hapa mpaka njia panda ya Chalinze kuitafuta Lugoba Msata. Tunarudi tena kwa staili hiyo hiyo. La tatu tunapiga punch bag 12. Tunaanza namba 1 mpaka 12 kama raundi zinavyoenda. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio yetu.
Hongera sana kocha na bondia wako.
Sawa sawa dada.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.